Kaandika verse yake peke yake, lakini kuna mtu ambaye anaitwa Drake. Narudia tena Drake, nilisahau kumtagi jamani, popote alipo anisamee tu, kupitiwa kupo, asije akajisikia vibaya, sijamtagi popote tokea nitoe nyimbo.
Drake. Yes.
Kwa hiyo imeandikwa na Drake, imefanywa na Buffalo Material, na pia na Alright yule yule wanakuja ya, pia naye ameingiza mkono wake.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hiyo ndo timu ambayo imewezesha na kuandika.
Mm.
Of course naweza nikasema na Vanilla kwa sababu ameshaandika verse yake, kwa hiyo ameandika Drake na Vanilla.
Mm. Hivi ushawahi kumapproach kwenye real life kijana umekutana naye kama Codax hapo umemwelewa? Sijasema umwangalie.
Sasa you know no nini?
He is handsome.
No nini, no nini?
Nakusifia, ni handsome, nakusifia.
Sikiliza noise sasa naona.
Yeah, ni handsome.
Kipande na kitaka hicho.
Alafu
Tuko Maesa mwa mjini hapa. Mimi na TID kakaangu.
yeah, kwa hiyo ni kweli kumapproach mkaka ni kwa sasa hivi naona ni kitu cha kawaida. Yeah, ni kitu cha kawaida. Alafu sasa mi sipendi kukaa na kitu moyoni. Yaani kwa nini nijitese na vitu, yani unaweza tu ukaongea na nafsi yako ikatulia. Na kuambia sijawahi kukataliwa, lakini nikiona hapa huyu nampenda.
Mm. Codax unaelewa?
Yaani nikiona huyu kaka nampenda, nakwambia, yani siwezi kukuachaacha tu huku unazembea zembea huku tu unateseka na mapenzi na mimi nipo.
Mm.
Kwa nini nisikwambie?
By the way, yeah, by the way hii ni jua kwa imekuwa ni idea mpya.
Nakwambia.
Naweza nikasema hivyo. Nilikuwa na wakati nasikiliza najaribu kufikirisha akili yangu kama content ya aina hii, yani mtoto wa kike kwenda kwa mwanaume afu akashushwa. Kuna umefanana naye. Naona kama ile ya Belle 9, lakini yeye anachokisema kwamba hataki tena mahusiano kwa sababu yule mwanamke aliyekuja kama wanaendana na ex wake.
Mm. Obvious, content kama hii ya kumwambia kijana alafu akakushusha haijawepo, lakini Maua Sama tu alishawahi kuwa na content yake binafsi tu kumwimbia kijana ambaye anampenda na vitu kama yes.
Yeah. Yeah, haija kutokea. Yeah, kumsifia tu mshikaji, yeah, fresh. Kwa hiyo tutoe pia pongezi, unajua si rahisi katika dunia hii sasa hivi wanaosema kwamba kila kitu watu wana chop tu kutoka sehemu fulani, watu kuja na idea mpya kama hii. Kwa hiyo mashavu mengi sana kwako @zee_cuty. Kazi nzuri sana.